Sisi
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndio sasa hapa ndio sasa watu naongea ukweli. Hawa watu hawakuwa wanapenda ODM. Hawa watu walikuwa wanatumia Raila Amolo Odinga kupata cheo, kupata pesa, kupata ofisi na chochote ambao walikuwa wanataka. Hawa watu walikuwa wanapenda chama ya Raila Amolo Odinga. Hawa watu walikuwa na hang tu kwa koti Raila Amolo Odinga. Si walikuwa wanapenda Raila kwa sababu wanampenda chama yake. Walikuwa wanapenda Raila kwa sababu kitu ambao walikuwa wanachuna kwa Raila. Ile popular Raila Amolo Odinga ndio aliwaweka kwa kiti, ndio aliwaleta kwa siasa, ndio aliwapewa cheo, ndio aliwapewa kila kitu. Sasa hii umesikia bila umesema na umesikia bila huwa anaongea. Inaonyesha ukweli ya Mluya. Mluya hata akikuwa na hiyo party, hawatakuwa na kuwa na hiyo party kwa sababu wanapenda hiyo party. Watakuwa na hiyo party kwa sababu wanapenda hiyo kitu, wanafanya hiyo kitu wanataka. Wapate no viti, wapate no cheo, after hizo cheo hiyo kitu watawacha. Sasa hii amesema ODM wadhulumu wakati Raila Amolo Odinga amekufa. Sisi si watoto, sisi tumeona vile nyinyi mmefanya. Nyani haoni matako. Nyinyi ni nyani, huoni matako. Kwa nini nasema hivi? ODM waliwafukuza bila makosa. Nyinyi hukufanya makosa. Uko kwa nyumba ya boma yako, iko nyumba ya baba yako, uko under baba yako, unakula kwa baba yako, unalala kwa baba yako, na baba yako akikwambia twende left, wewe unasema unaenda right. Baba yako akikwambia twende left, wewe unasema unaenda right. Je, baba yako akifukuza ni mbaya? Si mbaya. Wewe uko kwa nyumba ya baba yako, unakula kwa nyumba ya baba yako, uko na masista zako wadogo. Wewe unapiga masista yako, baba yako akwambia wacha kupiga masista yako, usikii. Akifukuza ni mbaya? Haya. Sasa hii umesema ODM umeonyesha madharau baada ya Raila Amolo Odinga akikufa. Sasa hii umetuambia ulikuwa unapenda Raila, haukuwa unapenda ODM. Umetuambia ODM sasa hii imeoza. Sifuna siende kotini. Na mimi nakubali na wewe, ODM imeoza, Sifuna siende kotini. Haya, wape Sifuna kama nyinyi ukweli ni Waluya, ni watu wako na ukweli. Unapendana. Nyinyi watu wa Waluya uko na akili. Nyinyi watu wa Waluya unataka kumove forward. Nyinyi watu wa Waluya unataka kusimama na moja. Hata hakuna haja Sifuna atengeneze chama. Nitampea gharama. Hapo Western kuna chama yenu nyingi. Sifuna aingie moja yao. Hata asiingie kwa chama ya Mudavadi, wala asiingie hata kwa chama ya Weta. Sawa. Haya. Kuna chama zingine mpya. Nasikia Khalwale ako na chama. Aingie kwa chama ya Khalwale. Kama chama ya Khalwale haitoshi, basi aingie kwa chama ya Jirongo. Kama chama ya Jirongo haitoshi, basi aingie chama ya Root Party. Wajackoyah. Kama chama ya Wajackoyah haitoshi, basi aingie kwa chama ya DAP ambao ni Wamalwa kijana. Nyinyi uko na machama. Hakuna haja kuja na ingine. Haya, akikuja na ingine, hiyo chama itakuwa tu ya Waluya peke yao, si ndio? Hautataka Wajaka kwa sababu ODM sahii umesa pint kama ni Wajaka. Sahii umesema ODM ilikuchapa Kisumu. Sahii umesema ODM wadhulumu wamewafukuza. Tumesikia kila kitu. So nyinyi pangeni tu kujeni na chama yenu. Hata usikuja na chama ngine, iko chama ya Amisi alitengeneza juzi, anaita P, aingie kwa hizo chama. Waluya siasa yenyu tunajua. Wale ambao hawajui siasa yenyu ni Wakamba, Kikuyu, Wakisii. Sisi tumefanya nio nyinyi kazi tunawajua. Tumefanya na Wakikuyu kazi tumejua. Tumefanya na Wakamba kazi tumejua. Tumefanya na Wakale siasa tunajua. Sisi hakuna watu hakuna hatujaungana nao kwa siasa tumewajua tabia zao na sapota zao vile ziko. So wacha tumsikie. Huyu ni Ososi wao bila naongea.
Tumepata kijana, Mungu ametusaidia, Edwin Sifuna, tumesema yeye atakuwa ndume yetu mbele.
Na seneta wenyu Godfrey Ososi, mumeona mimi nimesimama imara nyuma yake, tunatembea na yeye Kenya mzima na Wakenya wamekubali yeye. Ile tu kitu nataka kuambia Mheshimiwa Sifuna kwamba mimi mlinichagua nikiwa ndani ya chama cha ODM, Sifuna ndani ya chama cha ODM, lakini tangu baba akufe, hii ODM imeonyesha sisi madharau, imeonyesha sisi madharau. Wamesukuma Sifuna mpaka juzi, hata koti ilisema kwamba walikosea kumsukuma mara ya kwanza. Koti inasema hivi, siku inapata wanaitisha mkutano ati wanamtoa kwa kiti ya Secretary General. Mimi pia walinitoa na wakaongeza wakanichapa kule Kisumu. Simuliona? Sasa nataka ku advise hivi, na mimi nikirudi Nairobi nitakaa chini na ndugu yangu Sifuna nimwambie kwamba ODM imeoza. ODM imefanya nini? Hakuna haja ya kwenda kutetea hiyo kiti kule kotini, wacha iende. Ifanye nini? Wangapi wanasema Sifuna asishughulike kwenda kotini? Hebu nione kwa mkono, kwa sababu ODM imenyanyasa Waluhya, ODM imenyanyasa sisi baada ya kifo ya baba, na sisi tulikuwa tunafuata ODM, tulikuwa tunafuata Raila Amolo. Raila Amolo Odinga hayuko. Kwa hivyo we are not bound to follow ODM. And me, I'm talking as a senator. Na mimi nitatembea hii kaunti yote na Western mzima. Hatuwezi tukakuwa kwa chama ambayo inanyanyasa viongozi wetu, chama ambayo haina interest ya watu wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Sifuna, mimi nitakaa na wewe chini nikwambie mambo ya koti, wachana nayo. Mungu atatusaidia, tutapata nyumba ingine. Sisi tumepata kijana, Mungu ametusaidia.